Msitu wa Amazon huko Brazil ni msitu ambao umekuwa na rekodi tofauti kila mwaka kutokana na moto unaowaka wenyewe. Na kwa mwaka huu moto huu umefikia asilimia 83 toka mwaka 2018. Moto huu utawaka mpaka lini na chanzo chake ni nini? Hivi sasa moshi mzito kutoka katika msitu huo umenaswa na satellite za anga NASA pamoja na NOAA kutoka angani, na kulingana na utafiti wa data za satellite imeonyesha ongezeko la asilimia 83 ikilinganishwa na kipindi hicho kwa mwaka 2018. Moshi huo mzito ulisababisha kiza wakati wa mchana zaidi ya maili 1700 huko Brazil katika jimbo la Sao Paulo siku ya Jumatatu. Mtaalamu wa hali ya hewa amesema kuwa moshi huo haukutoka katika jimbo la Sao Paulo bali ni kutoka katika moto mkali na mwingi ambao umekuwa ukiendelea kwa siku kadhaa huko Rondonia na Bolivia. Upepo umebadilisha mwelekeo wa moshi kuelekea katika jimbo la Sao Paulo na kusababisha hali ya baridi katika jiji hilo huko Brazil. Mara nyingi moto wa msitu wa Amazon hutokea katika msimu wa kiangazi huko Brazil, lakini mwaka huu umekuwa mbaya zaidi kuliko kawaida kulingana na ripoti ya shirika la anga. Sababu kubwa ya ongezeko la moto wa asilimia 83 katika msitu wa Amazon ni kutokana na ukataji wa miti ovyo na ufugaji wa mifugo, ukizingatia Brazil ni muuzaji mkubwa zaidi wa mifugo ulimwenguni. Fahamu kwamba msitu wa Amazon unatengeneza asilimia 20 ya hewa ya oxygen duniani. Lakini vile vile asilimia 40 ya uoto wa asili duniani ipo katika msitu wa Amazon. Kupitia mto Amazon, msitu huo umebeba asilimia 20 ya maji duniani. Kwa haraka haraka, msitu wa Amazon bado una umuhimu mkubwa sana katika kizazi kijacho. Jina langu naitwa Eric Picson, pia Instagram unanipata kwa jina hili hili Eric Picson. Pray for Amazon.